Hii ni Ayo TV, mimi ni Bakari Chijumba. Utakumbuka jana waziri wa maliasili na utalii Hamisi Kigwangalla aliweka taarifa kwenye ukurasa wake wa Twitter, taarifa ambayo ilikuwa inasomeka: kwa mamlaka nilionayo chini ya kifungu cha 38 cha sheria ya wanyamapori nambari 5 ya mwaka 2009, mimi Dr. Hamisi Kigwangalla, waziri wa maliasili na utalii, inafuta umiliki wa kitalu cha uwindaji wa kitalii cha Lake Natron East kilichokuwa kinamilikiwa na kampuni ya Green Miles. Umiliki wa kitalu hicho unafutwa kuanzia leo tarehe 7 ya mwezi wa 8 mwaka 2019. Ni taarifa ambayo ilikuwa imewekwa kwenye mtandao wa kijamii na Waziri Kigwangalla na imeonekana imesainiwa na yeye, na baada ya kuiweka hii taarifa juu yake alikuwa ameambatanisha na maandishi yaliyosomeka: baada ya uchunguzi wa kina na ufuatiliaji na pia kupokea taarifa za kiintelijensia na kwa kuzingatia maslahi mapana ya taifa na ya wana Longido, nimetafakari kwa kina na kupokea ushauri wa wataalamu, hatimaye kufikia uamuzi wa kufuta umiliki wa kitalu hiki. Hiyo ilikuwa ni taarifa ya jana kutoka kwa Waziri Kigwangalla. Sasa leo mkurugenzi wa kampuni ya Green Miles ametoa taarifa ambayo inaonyesha ni kwamba hawajapata taarifa rasmi kutoka serikalini na wanaona tu taarifa kupitia mitandao ya kijamii. Taarifa ambayo imetolewa na Green Miles inasomeka: kuna taarifa zinazozagaa kwenye mitandao ya kijamii zinazomhusisha waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla ya kwamba amefuta umiliki wa kitalu cha uwindaji wa kitalii cha Lake Natron East kinachomilikiwa na kampuni ya Green Miles Safari. Kampuni ya Green Miles Safari inapenda kuchukua fursa hii kufahamisha umma wa Tanzania, watalii wetu na mawakala walio ndani na nje ya nchi ya kwamba taarifa hizo si za kweli. Kampuni inatafsiri taarifa hizo ni mwendelezo wa mkakati wa kuichafua kampuni na kuiharibia biashara yake. Inatokana na sababu ya kwamba kampuni haina taarifa yoyote aina hiyo kutoka serikalini. Kwa taarifa hii tunawajulisha wote walioguswa na kadhia hii ya kwamba shughuli za uwindaji wa kitalii za kampuni yetu zitaendelea kama kawaida kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni za nchi. Hiyo ni taarifa ambayo imesainiwa na Awadhi Abdallah tarehe 7 ya mwezi wa 8 2019 na leo imesambaa. Sasa Ayo TV na millardayo.com tumeamua kuwatafuta hawa Green Miles ili watuambie kiundani zaidi ni nini kimewapelekea kusema hawajapata taarifa rasmi licha kwamba waziri mwenye dhamana aliandika kupitia ukurasa wake wa Twitter.
Hello?
Habari.
Salama.
Samahani, mimi naitwa Bakari Chijumba, natokea Ayo TV na millardayo.com.
Ndio.
Kuna taarifa tumeona hapa asubuhi muda si mrefu ya kanusho na taarifa ya jana ambayo imetolewa kuhusiana na vitalu kufutwa. Kwa hiyo nimeona taarifa hapa imesainiwa na mkurugenzi Awadhi Abdallah, anasema taarifa zinazozagaa kwenye mitandao si za kweli na nyinyi bado hamjapewa taarifa kuhusiana na hilo. Na fahamu kidogo kuhusu hiyo.
Ni kama hivyo alivyoongea, kwa sababu sisi pia tumeona tu kwenye mitandao na sisi tukaona tu tutoe na sisi kueleza kwamba hiyo kitu sisi hatuna taarifa nayo zaidi ya hiyo taarifa kwa kwenye mtandao tu.
Ndio. Ndio. Kwa hiyo kiujumla shughuli zinaendelea kama kawaida. Nyinyi mlichokifanya ni kuambia wateja wenu kwamba shughuli zinaendelea kama kawaida.
Zinaendelea na kule kuna wageni.
Kuna wageni wanaendelea bado na shughuli zake.
Wanaendelea na uwindaji.
Na so far hii taarifa imewaathiri kiasi gani? Maana unasema kuna wageni wanaendelea na shughuli zao. Nyinyi tangu jana taarifa imetoka, imewaathiri kiasi gani?
Imeathiri sana kwa sababu tumepata message kutoka kwa maagent wanauliza, jamani, itakuwa vipi sasa kama hali ishakuwa hivi?
Ndio.
Tumejaribu kuwatuliza
Ndio.
kwamba mutulie tu, sisi tunalifuatilia kwa karibu tujue ukweli.
Ndio.
Lakini kwa kipindi mpaka sasa hivi sisi hatuna taarifa yoyote zaidi ya vyombo hivyo vya mitandao ya kijamii.
Kwa hiyo mmejaribu kufanya mpango wa kuwasiliana na wizara husika, kwa maana Wizara ya Maliasili na Utalii, kuona kwamba hii taarifa ikoje, au mnawasubiri nyinyi wao ndio walete barua?
Wao ndio wanaoleta barua, lakini sisi tumejaribu kuulizia kwa baadhi ya watu pale wizarani, na wao wanasema hata wao hawafahamu, wameona tu kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio. Ndio. Okay. Lakini taarifa jana nilikuwa napitia kwenye mtandao hiyo, mitandao ya kijamii unazungumza kwenye ukurasa rasmi kabisa wa Twitter wa Mheshimiwa Waziri Hamisi Kigwangalla, waziri mwenye dhamana, ndio aliweka taarifa akaandika kwamba baada ya kutafakari kwa kina na kwa maslahi mapana ya taifa natoa taarifa hii. Waziri katoa hii, bado inaendelea kuwa ni taarifa ambazo hazina uhakika kama waziri mwenyewe mwenye dhamana ndo kaitoa.
Sababu si serikali haifanyi kazi kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Sasa sisi inakuwa ngumu, hatuwezi kupata uhakika kwamba kweli hii ni serikali au ni kitu gani.
Ndio.
Kwa hiyo lazima na sisi tuseme ili watu wafahamu kwamba hiki kitu sisi bado kama kampuni hatujapata taarifa zaidi ya hizo zinazorushwa kwenye mitandao.
Lakini ya madai ambayo yamewekwa pale kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo yako sawa, nyie kuna taarifa, kuna ukweli kiasi gani pengine, licha kwamba ikitokea taarifa hii itakuja baadaye uhakika, lakini madai yaliyozungumzwa kwenye taarifa inayoenea unaosema kama mnavyosema kwamba inaenea, yana ukweli wote au nyinyi mnaendelea na shughuli zenu kama kawaida na hamna tatizo?
Sisi tunaendelea na shughuli kwa sababu kuna wageni na kuna wageni wengine ambao bado wataingia baadaye.
Ndio.
Mwezi huu huu tena.
Ndio.
Na mwezi wa 9 tena tuna wageni, na mwezi wa 10.
Ndio.
Na mwezi wa 11.
Sawa sawa.
Na huu ndio msimu ule wa kufanya kazi, kwa sababu tunafanya miezi 7, miezi 6.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ni huu mwezi wa pili toka tuanze hasa rasmi hiyo kazi, kwa sababu miezi 6 ya mwanzo inakuwa hakuna shughuli hizo za uwindaji.
Ndio. Na kwa mtu ambaye afahamu kuhusu Green Miles, mngeweza kumfahamisha kwa kifupi tu, nyinyi hasa mnakuwa mnashughulika na nini?
Sisi tunashughulika na uwindaji wa kitalii.
Sawa sawa. Kwa hiyo kile anachofanya mtu kama anahitaji kuwinda kwa kitalii, anakuja anawasiliana na nyie na analipia na kwenda kuwinda kwenye hicho kitalu.
Ndio.
Kiukweli nikushukuru. Lakini kwa swali la mwisho, ikitokea waziri anakuja na taarifa mkipewa rasmi kutokea serikalini, kutokea wizara husika ya kwamba mnatakiwa msitishe, mko tayari kupokea hilo au mtakaa mezani na kujaribu kuongea nao kuona kama mna uwezekano wa kuwa approach muendelee?
Sisi tutaangalia watakachotuambia.
Ndio.
Na nafikiri sheria ichukue hapo mkondo wake, kama huwezi jua sasa, hatuelewi ni nini kilichompelekea kufanya hivi, kama kweli amefanya. Maana sasa
Ndio.
Kwa hiyo chochote kitakachotokea sisi tutakuwa kwenye upande wa kampuni.
Nashukuru sana.
Kwamba kama asante.
Na Waziri Kigwangalla mara baada ya kuiona taarifa hii ameandika pia kwenye ukurasa wake wa Twitter, na mnukuu, anasema mtu anakanusha utafikiri anajipa yeye hicho kitalu. Waziri mwenye mamlaka kugawa vitalu amefuta umiliki wake. Anabisha vipi sasa? Mwenye kitalu kachukua, wewe unakataa. Akaongeza tena kwa kusema huyu ana tabia kudharau serikali. Amemshtaki mkuu wa wilaya mahakamani. Naona na hapa akisema hana taarifa rasmi ya serikali na waziri kashatoa press release, labda anamaanisha waziri sio serikali. Sasa waziri atatoa press release bila kuwa na barua rasmi kwa kampuni? Huyu anapaswa ajifunze nidhamu ya kufanya kazi na serikali na sio kuleta ujanja ujanja tu.
Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.